Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ama baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kustaka ziada ya rahma kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, ndani ya huu muda mchache, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, kwa kile ambacho Allah amenijalia kichache, na mimi bado ni mwanafunzi, lakini nimekuwa na pupa na himma ya kupenda niwajuze ndugu zangu katika kile ambacho mimi ninakifahamu na nyinyi mnakijua, lakini katika namna ya kukumbushana. Hakuna mwanadamu mkamilifu. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala aliposema watabau ma tatlu shayatina ala mulki Sulaimana wama kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra. Ndugu zangu, hii ndio mada yangu ya leo kwa uwezo wa Allah, kwamba ningependa niwafahamishe kuhusiana na sala zima la namna mashaitani wanavyoweza kuwachanganya watu na wachawi wanavyoweza kuwatumia hawa mashaitani, nafika hatua mpaka watu huathirika kwa kutumia hawa mashaitani. Ndugu zangu, ningependa nikujulishe juu ya swala zima la sihiri, uchawi. Ni maradhi mabaya sana, na tumuombeni Allah tabaraka wa taala tukinge na maradhi haya. Ni maradhi ambayo yanawatesa sana watu. Wengine walikuwa na mipango yao, mipango huvurugika ghafla tu. Mtu alikuwa na biashara zake, biashara haziendi ghafla. Mtu alikuwa na afya yake njema, mtu anakonda, hajui nini anachoumwa, anaenda hospitali, anapimwa, anaambiwa bwana, mbona uko sawa tu, ya subhanallah. Lakini vile vile mwingine yuko na familia yake, wanaelewana vizuri na wazazi wake, ghafla tu watu hawaelewani, magomvi yanazuka, sababu sio sababu. Hivyo basi kuwa ni mitihani ambayo inatupata sisi wanadamu. Sasa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, nikapenda nikufahamisheni. Kwa hiyo kwa leo huu uchawi umegawanyika namna mbalimbali sana ndugu zangu. Kuna sihru takhir, uchawi wa kumdhanishia mtu ukawa mtu ambaye alikuwa ni mzuri lakini baadaye akaonekana mandhari mabaya. Lakini kuna asihiru sirul hawatifi, uchawi wa sauti, yani ukao umekaa tu washangaa unaitwa, hujui nani anayekuita. Lakini pia uchawi umegawanyika katika sampuli mbalimbali. Kuna asirul maradhi, uchawi wa ugonjwa, sababu uchawi ni mtihani mkubwa sana ndugu zangu. Kwa hiyo mimi leo ningependa kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala kukufahamisheni kuhusiana na asihirul hawatifi, uchawi wa sauti. Ningependa nikuletee tu zile alama ambazo mwanadamu ukiziona hii alama hizi, basi ujue wewe umesibiwa na asihirul hawatifi, uchawi wa sauti. Uchawi umegawanyika sampuli mbali sana. Kuna uchawi wa asiru tanzifi, uchawi wa kumwaga mwanamke damu. Mtu anaenda tu anaenda mahospitali, anapimwa, anahangaikiwa madawa, anaulizwa au umetumia dawa labda uzazi wa mpango, kumbe hajatumia, maskini ya Mungu. Ni jini ametumwa na mchawi akaenda kugonga katika mshipa ule wa uzazi, ikawa mwanamke tu anatoa damu. Mwenyezi Mungu atukinge katika hayo na awepushe ndugu zetu ambao washaingia katika maradhi haya. Ndugu zangu, asirul hawatif, alama za mtu ambaye aliyologwa uchawi wa sihirul hawatif ziko kama takriban alama saba kwa uchache wa elimu yangu mimi ambayo nimesoma, alama saba. Alama ya kwanza kabisa ambayo mwanadamu ikikupata hii ujue kwamba umelogwa uchawi wa sauti. Alama ya kwanza, al-ahlamul mufza'atin. Al-ahlamul mufza'atin, yani ndoto za kutisha. Usiku umelala, unaona kama vile unafukuzwa, unaona kama unataka ukatwe panga, unaona kama umebebwa juu juu, unaona kama vile unataka utupwe kwenye shimo, ukajishangaa tu unapiga makelele mwenyewe usingizini. Watu wakajistukia, mbona mtu anapiga makelele, sababu nini? Mpaka majirani pembeni husikia mtu anapokuwa anapiga makelele. Sasa ukiona dalili hii kwamba unapiga makelele usiku unatishwa, basi huu unaitwa asihilul hawatifi, uchawi wa kutoa masauti. Lakini pia alama ya pili, yara fi manamihi, mtu huona usingizini mwake kaannahu yunadian, kaannahu munadia yunadihi, akiwa usingizini amelala huhisi kwamba kuna mtu anamuita fulani. Mtu anaweza akaitika naam au rabbaika, halafu watu wanamuuliza bwana, mbona unaitika? Bwana, nimesikia kuna mtu ananiita. Kumbe maskini ya Mungu hakuna anayemuita isipokuwa tayari ashawakilishwa jini ndo anayekuja kumchanganya mtu huyu. Hii ni alama ya pili.
Lakini alama ya tatu ya asilul hawatifi, uchawi wa sauti, alama ya tatu yasmau sautan yukhatibuhu, anasikia sauti inamsemeza fil yaqudati, anasikia sauti ambayo inamsemeza akiwa yuko hivi hivi, wala hajalala, yuko macho, wala yara shakhsan, lakini haoni mtu aina yote anayemuita. Yeye anasikia tu mtu anamuita fulani, anaitika rabaika nao, lakini anayemuona mtu aliyemuita hamuoni, maskini ya Mungu. Anapiga makelele, haoni mtu anayemuita. Kwa hiyo hii yote ni mitihani ambayo inayotukumba sisi wanadamu. Hii ni alama ya tatu ya mtu aliyekumbwa na uchawi wa nini? Uchawi wa sauti. Lakini alama ya nne, ndugu zangu, biaunillah, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, alama ya nne ya mtu ambaye aliyepatwa na uchawi wa sauti, anasema kathratul wasawisi, mtu kuwa na wasiwasi mara kwa mara. Kathratul wasawisi, mtu kuwa na wasiwasi mara kwa mara, nafsi inakuwa haina raha, pesa unayo mfukoni, familia unayo vizuri mashallah, kazi unayo, lakini nafsi yako haina raha. Yaani unaona kama vile umefanya kosa, kumbe hujafanya kosa aina lolote. Sasa hizi ni alama ambazo ukishaziona hizi, basi ujue tayari ndugu yangu ushapatikana. Ukichunguza nafsi yako, ukiangalia, sina aliyemtendea kosa, sina aliyegombana naye, nimefanya tu mambo yangu vizuri, lakini unajistukia kwamba nafsi yako inakuwa ina wasiwasi mara kwa mara. Hii ni alama ya nne. Lakini alama ya tano, asdiqai wal ahbabi, mtu kuwa na mwingi wa lawama kwa marafiki zake na vipenzi wake. Jambo sio jambo, lawama, bwana hivi mara hivi, kila anachofanyiwa anakuwa haridhiki, anakuwa ni mtu wa lawama kwenye familia yake, kwa marafiki zake ambao anaomilia nao katika, mpaka watu wanashangaa, huyu jamaa mbona siku hizi amekuwa mtu wa kulalamika lalamika, wakati mara ya kwanza ulikuwa unachompa anaridhika, mkizungumza mazungumzo yenu anaenda vizuri, lakini sasa hivi kila kitu ambacho unachomfahamisha hata kama ni cha kweli si cha, basi anakuwa ni mtu wa lawama lawama lawama, kathratu, anakuwa ni mtu wa kupenda kulalamika lalamika. Kwa hiyo ukishakuwa na dalili hizi, miongoni mwa dalili hizi, basi elewa ndugu yangu kwamba umepatwa na asihirul hawatifi, uchawi wa sauti ndugu yangu. Hii ni alama ya tano. Lakini alama ya sita ni yara fi manamihi kaannahu yasqutu fi makani alin. Miongoni mwa alama ya sita ya mtu aliologo uchawi wa sauti, yara fi manamihi, anaona akiwa usingizini mwake, kaannahu yasqutu min makani alia, kana kwamba anataka kuanguka sehemu ya juu. Yani kalala anaota kwamba anataka adondoke sehemu ya juu, basi unakuta anajisikia tu anapiga mwenyewe makelele, anajipigia tu mwenyewe makelele, subhanallah, mpaka watu wanasikia makelele anayopiga akiwa amelala na watu, mpaka inakuwa kero, kwa sababu ndio imekuwa sasa ndo kawaida yake sasa, kwamba ikishafika tu mtu usiku akiwa amelala anapiga makelele mwenyewe akiwa amelala, kwa sababu kutokana na yale mandoto ambayo yanayomfikia, ndio maana anapiga makelele mwenyewe. Hii ni alama ya sita. Lakini alama ya saba na alama ya mwisho, yara hayawanatin tutaridu fil manami. Alama ya saba, yara anaona yara hayawanati tutaridu fil manami, anaona wanyama ambao wanamfukuza akiwa usingizini. Anaona kama ni simba au anaona chochote kile, masimba ima nguruwe, chochote kile ambacho anachoona kwamba ni mnyama anamfukuza, mnyama mkali, ima simba au chui anamfukuza, au ng'ombe au nini. Subhanallahu man yara, unasikia mtu tu anapiga makelele. Hii ni alama saba ambazo mtu akiwa nazo hizi, hata kama ikiwa moja ya hizi hapa, basi aelewe kwamba tayari amesha kupatikana na uchawi wa asihiru, uchawi wa sauti. Ndugu zangu, hii ni mitihani ambayo inayotupata sisi wanadamu. Kwa tukaona tuweze kukufahamisheni, kwa sababu alimamu Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema miongoni mwa vitu ambavyo waweza ukamsaidia mtu, yani we mtibuji waweza kumsaidia mtu na jambo lake likaenda vizuri, kwanza ugundue nini kinamsibu mtu. Usifikie hatua hujui kitu gani ya mtu anachoumwa, unafaa kubahatisha. Sasa bwana, nimekufanyia kisomo, chukua dawa hii kwanza, katumie, itakavyokuwa utanifahamisha. Kuwa na uhakika kile unachokifanya, na maana elimu ni jambo aula sana ndugu yangu. Ukiliingilia jambo ambalo una elimu nalo, kwa sababu lengo ni kuwasaidia watu. Hii dunia sio yetu, dunia tunapita. Hata useme ngoja niingie kwa ajili ya kufanya tiba nipate mipesa, utaenda nao kabulini shekhe, kaburi pesa utaziacha hapa hapa. Lakini cha kwanza kabisa Kuwa lengo lako ni kwa ajili ya kuisaidia jamii, iwe ni ighathatil malhufu wa nasratil madhlum. Hiyo ndio lengo la kuingia katika uwanja wa kuwasaidia watu mambo ya tiba. Ighathatul malhufu, kumsaidia mwenye shida, wa nasratil madhlum, na kumsaidia yule ambaye amedhulumiwa. Anakuja, bwana, ndugu yangu, nilikuwa na mali yangu, nikidhulumiwa kiwanja changu, basi bwana ni hilo, basi mnakaa chini, mna wanachuoni namna gani walivyoelekeza sharti za dua, nini nitakiwa mtu afanye, aanze wapi, mwishie wapi. Basi mnanyua mkono juu na muomba Allah tabaraka wa taala, basi Allah tabaraka ndio mhukumuji wa kila jambo. Sasa ndugu zangu, kaifa yahduthu sirul hawatif, namna gani unatokea uchawi huu? Kwa namna gani? Sasa tumeshaelekezana tayari dalili zake. Sasa kitu gani kinachofanyika mpaka uchawi huu unatokea? Anasema yursalu sahir jinia, mchawi anamtuma jini, wayukallifu, anamlazimisha ule jini. Wenyewe wana maneno yao ya kisheitani ambao wanaweza kuzungumza kwa ajili ya kumlazimisha ule jini, wanaita azima. Anamtuma, nenda sehemu fulani kafanye kitu fulani, usipofanya hivi nitakufanya kadha, nitakuunguza, nitakuua. Kwa hiyo anakwenda jini kwa nguvu zote kuja kumwathiri mtu kutokana na vile kiongozi wake alivyomtuma. Anajua nisipofanya hivi nitapigwa na kiongozi wangu. Kwa hiyo anakuja, akishakuja sasa, wayukallifuhu, anamlazimisha kwamba lazima ukafanye jambo fulani, bi an yashghula fulanan, bi an yashghula hadha al-insani fil manami, kwamba uende ukamshughulishe mtu akiwa amelala, waliyaqdhatin, sio kulala tu, na hata akiwa macho hivi hivi tu, akiwa macho pia uende ukamshughulishe. Fasema fayatamathalu lahu, anakwenda kumfananishia kitu fulani, kwamba anafananishiwa mnyama, anafananishiwa, anaitwa, wakati mwingine sauti ambazo anazifahamu. Na ndio maana hii kumlazimisha huyu mchawi anavyomlazimisha jini. Na hata katika visomo kuna kitu anaita kasam. Nabiullahi Suleiman alayhi salatu wasalam alikuwa akifanya kasam kwa majini kuwakumbusha, kama vile kabla ya kumfanyia mtu kisomo, unamkumbusha ule jini, uqsim billahi qasaman tasaaluna anhu yawm alqiyama, na uqsim billahi, na kuwapieni kwa Allah qasaman, kiapo ambacho tasaaluna anhu yawm alqiyama, mtauliza siku ya kiyama, kullu ma yaskun, kila anaishi. Kama vile unaifanyia kisomo dua nyumba, unaikinga nyumba, basi unakemea jini yule anaishi katika, sababu kuna majini yanaitwa amilul baiti, hao wanakaa nyumbani. Kuna amilul hamami, majini wa machooni, na kuna amilul baiti, majini wa nyumbani. Kwa kama lengo lako ni nyumba yako, au kama lengo ni kumfanyia yule mgonjwa, basi kabla ya kuanza kisomo unaanza kwanza kumkumbusha yule jini aliyemvaa, uqsim billahi qasaman tasaaluna anhu yawm alqiyama, na kuwapieni kwa Allah kiapo ambacho mtaulizwa nyinyi siku ya kiyama, kullu ma yaskunu fi jasadi, kila anaishi katika mwili huu wa huyu mgonjwa, min jini ashikin, jini mahaba, min jini ashikin au shaitani maridi, jini mahaba au jini asi, au khadimu sihri wa saharatin, au mtumishi wa kichawi wa kiume au wa kike, an yakhruju minha, atoke, tibatan lillahi wa rasuli, kwa kumtii Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sio useme kwa uwezo wangu mimi niliokuwa nao nitakuunguza toka. Mwambie tibatan lillahi wa rasuli, illa usipotoka harakakumullah, Mungu Allah atakuunguza, wa adhabakumullah, na Allah atakuadhibu. Qala fakhruj minha fa innaka rajim, fakhruj minha fa inna alayka la'nati. Basi unamkumbusha hayo, ikiwa ni jini ambayo Allah amejalia taufiki, hapo hapo anapiga makelele na mwisho mgonjwa anajigonga, mgonjwa anajivuta, halafu unashangaa huyo jini. Hujapata tabu ya kuanza kusoma, hujapata sharti. Jitahidi na kuwa na ucha Mungu, Allah tabaraka wa taala atakujalia. Ndugu zangu katika imani, hayo ndio mambo ambayo yanayotukumba sisi wanadamu. Kwa hiyo haya, uchawi huu unakwenda mpaka inafika hatua unampelekea mtu kuwa mwenda azimu. Yaani anapiga makelele, anapiga makelele mpaka inafika hatua mtu anakuwa ni mwenda azimu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na haya ndugu zangu, kwa uchache tuliokuwa nao, kwa uchache wa elimu yetu tuliokuwa nayo, tumependa kwa siku ya leo tuwafahamishe hivyo. Wa ila huna yakfi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.